Kawimbo kapili, msichoke. Nataka kuacha kaurithi hapa Kirua. Aka kapili ni karahisi sana na karatasi zake karibu wote mtapata. Nimekatafuta kwa sababu nilipokuwa hapa Kirua, baba mmoja alinifurahisha sana. Alikuja kuniita kwa mgonjwa, na siku hiyo padi mwenzangu alikuwa ameenda na gari, kulikuwa hakuna gari, na wakati huo huo nilikuwa naenda shule ya msingi. Sasa nikataka kupima kwenda kwa mgonjwa na kurudi itachukua muda gani, na shuleni kama nitawahi kipindi. Nikamuuliza kutoka hapa mpaka hapo kwa mgonjwa ni dakika ngapi? Akaniambiaje, ukisali tasbihi moja unafika. Naomba tumpongeze huyo baba huyo. Yaani Kirua yetu naikumbuka. Yaani watu wa cha Mungu ndio hivyo wanajibu. Mpaka leo si unaona nawakumbuka Kirua yangu jamani. Yaani yule baba aliniambia ukisali tasbihi moja unafika. Yaani nilimpenda sana. Sasa akasema hivi, siku hizi kweli wote mnasaliki tasbihi kutoka nyumbani mpaka uje kanisani? Au shetani anakuonyesha vitu vya kuchafua hiyo roho. Ukija kanisani, padri yuko zake huko altareni, we yale uliona huko barabarani ndio yanaviringika huko kichwani tu. Sasa nikasema niwafundishe angalau kawimbo, mfundishe na animeta, mfundishe watoto na vijana. Ukitoka nyumbani, hata ukishindwa kusali rozari huko njiani, sawa sokomoko na mabodaboda ni mengi, usije ukagongwa, njoo hata ukiimba tu. Na unaimbaje? Imbeni kwa urahisi kabisa. Imbeni hivi: Mtakatifu, mtakatifu. Hebu imba.
Mtakatifu, mtakatifu.
Alafu mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu.
Hebu unganisha zote mbili, sikilizie. Sikiliza tu, sikiliza tu. Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mpaka hapo.
Mtakatifu, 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 mtakatifu.
Alafu unamalizia takatifu Bwana.
Takatifu Bwana.
Sasa ngoja niimbe mwenyewe mwenyewe, alafu nitawaruhusu kuimba. Sikilizia. Takatifu, mtakatifu, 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 takatifu Bwana.
Takatifu, mtakatifu, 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 takatifu Bwana.
Hao malaika, unajua nimechungulia nikagundua wale malaika waliimba ile Christmas ya kwanza kabisa mpaka leo wapo. Na ndio tumewaomba Christmas hii wazunguke dunia nzima wakiimba hivyo. Hii dunia inahitaji uponyaji, imeshakuwa na makwazo mengi mno. Yule ibilisi amepenya mpaka mbinguni. Sasa tukimsalia, tukiunganika na malaika, basi hiyo sala ina nguvu kubwa ya kufukuza mashetani na pepo wabaya wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Siku moja tena baba mmoja aliniambia alikuta sijui vitu vya ushirikina vimewekwa hapo mlangoni kwake kule Manwe, alafu yeye alikuwa anaamka kuja kanisani. Sasa alivyovikuta alishtuka sana na aliogopa kuviruka. Sasa ili aviruke akaviambia tumsifu Yesu Kristo. Kweli hapa na kumbukumbu nyingi sana. Alafu akavuka akaja kuniita nikavichukue, na nikaenda kuvichukua, tukachoma moto. Sasa huyo imani ilikomaa, alijua mahali pa kujishika, alikiambia tumsifu Yesu Kristo na akapita. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tangu nyumbani kwa watoto vijana wakienda shuleni waimbe mtakatifu. Sasa malaika wanaimba na wanapokezana. Malaika ni wengi mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Wanaitikia Mungu muumba wetu. Hebu tuimbe hapo.
Mungu muumba wetu.
Mtakatifu, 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 mtakatifu.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana.
Haya, shairi lake ni hilo. Mungu mkombozi wetu, tuimbe. Mungu mkombozi wetu, mtakatifu, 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 mtakatifu.